Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma. Ikiwa tumekusudia kukuhabarisha ni yapi yanaendelea kujiri katika jamii zetu. Hii leo Serengeti TV tukizungumza na Engineer Alex Mahendeke Lusato, Manager wa TANESCO wilaya ya Serengeti, amesema kuwa mchakato wa kukamilisha miradi ya umeme vijijini ikiwa ni pamoja na vijiji vya Gwikongo na Tamkeri utakamilika hivi punde Disemba mwaka huu 2022.
Kwa jina naitwa Mhandisi Alex Mahendeke Lusato, ni meneja wa wilaya ya Serengeti TANESCO. Nitaanza na maelezo ya ujumla ya mradi wa lea awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mkoa wa Mara katika mzunguko huu umepewa vijiji 45. Wilaya ya Serengeti inavyo kati ya hivyo 45 vijiji 7. Na gharama ya jumla ya mradi huu ni bilioni 9.5. Hapa tulipo ni moja hivi vijiji 7, kinaitwa kijiji cha Gwikongo, kata Mbalibali, wilaya ya Serengeti. Maeneo yote hayo 45 yana wigo wa kulingana, kwa maana scope ya kulingana. Scope ya mtandao mdogo wa umeme ni kilomita 1 kwa kila kijiji, ambayo ni sawa na nguzo 20 kwa kijiji kimoja. Mradi huu ulifunguliwa rasmi mwezi Juni mwaka 2021 na unatarajia kukamilika Disemba 2022, kwa maana kwamba una jumla ya miezi 18 ya utekelezaji. Mpaka muda huu kama unavyoona, nguzo zimesimikwa na tunasubiri awamu ya tatu ya ujenzi wa laini hizi ambazo zitahusisha kuweka nyaya na transformer na kisha kuunganisha wateja umeme. Kwa kweli kwa kiasi kubwa sana wananchi wa maeneo yote ambako miradi imepita wamehamasika sana. Tumefanya vikao mara kadhaa na wananchi na viongozi wao, na wameonyesha moyo wa shukrani kwa serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wamekuwa na mwitiko mkubwa. Kwa mfano, miradi hii ya lea haina fidia. Kule ambako inapitia wananchi wanatoa maeneo yao na hawadai fidia. Tumeona kwa maeneo ya Serengeti wananchi wamekuwa na mwitiko, wametoa maeneo yao na hawajasumbua wataalamu wetu. Miti imekatwa na wananchi hawajasumbua. Kwa kweli tunashukuru sana kwa ushirikiano huo na wamepokea vizuri.
Kwa majina naitwa Daniel Mwita Sungura, ni mwananchi wa kijiji cha Gwikongo. Pia hususani kulingana na sakata hili la umeme, tuna hamu sana na kutamani utufikie, kwa sababu utatusaidia mambo mengi, hususani kama hata mashine za kusaga. Wananchi wanateseka sana kwa sababu sasa hivi mafuta yamepanda bei, ina maana kwamba ni changamoto. Halafu pia kwa kitu kingine, hata tuna wanyamapori wakali ambao tunalindia tochi kupitia mianga mikali, lakini sasa sehemu ya kupata kuchachi tochi tunateseka sana. Tunaomba Wizara ya kushughulikia umeme angalau pamoja na kazi ngumu walionayo wajitahidi angalau watuone ambao tujapata huduma hii.
Aidha, tukizungukia miradi hiyo, amedai kuwa huduma ya umeme inachelewa kuwafikia wakazi na wananchi wa vijijini kutokana na changamoto ya ubovu wa barabara kutopitika hasa msimu wa mvua.
Mojawapo changamoto za ujenzi wa miradi ya lea kwa Serengeti ni ubovu wa njia. Njia nyingi hazipitiki wakati wa msimu wa mvua. Kwa mfano, hii unayoiona hapa mbele yangu ni sehemu ya barabara ya kwenda kijiji cha Tamkeri, na kwa muda huu haipitiki, eneo imechimbika na magari makubwa ya vifaa vya umeme hawezi kupita. Kwa hiyo inatulazimu kupitia njia ya mzunguko mrefu kupeleka vifaa maeneo husika. Kwa hiyo pia imechangia mradi kuchelewa kukamilika wakati. Swala la ujenzi wa barabara liko chini ya TARURA, na naamini kwamba wenzetu wanaona haya watafanyia kazi kwa wakati ili miradi pia ikamilike kwa wakati uliopangwa.
Nao wanufaika wa mradi wa huduma ya umeme vijijini walikuwa na yao ya kusema.
Hapa tulipo ni kijiji cha Koreri, wilaya ya Serengeti, na mbele yako ni zahanati ya kijiji hiki inaitwa zahanati ya Koreri. Hawa ni mmoja wa wanufaika wa miradi ya lea, na mradi huu ni moja ya mradi wa lea awamu ya tatu mzunguko wa kwanza. Na mbele kidogo hapo ni senta ya kijiji hiki. Baada ya mradi kukamilika, wananchi walichanga fursa ya kuchukua umeme na wengi sana kwa sasa hivi wana huduma ya umeme. Na hapo kabla ya mradi huu kufika, ilikuwa ikifika saa 2 usiku eneo linakuwa giza na huoni mtu nje. Lakini kwa muda huu biashara za eneo hili zimechangamka, watu wanachelewa kulala na pia maendeleo ya kijiji kwa ujumla yameinuka. Tunashukuru sana serikali kwa miradi hii ya lea.
Naitwa Daselina Kiboi, mke wa mwalimu pale shuleni Koreri. Hii ni zahanati yetu. Tunashukuru kwa kupata umeme, tunasaga, tunachaji simu, tunatumia vitu vingine kutumia umeme. Kwa hiyo tunashukuru.
Kwa majina naitwa Boniface Boke Boke. Tunashukuru sana. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Koreri hapa. Tunashukuru sana kwa umeme. Maneja wetu amefanya kazi nzuri hapa. Mwanga tumeupata hadi tunashukuru sana, vibaka hata wamepungua na wenyewe wanaogopa kuona mwanga. Tauni yetu hii ni nzuri, japo ni kidogo.
Ndugu wananchi, leo hii tulikuwa na ziara ya kupita miradi ya lea awamu ya tatu mzunguko wa kwanza na wa pili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatumia sehemu kubwa sana ya fedha kuwapelekea wananchi huduma. Mathalani, kwa mwaka huu wa fedha serikali ilitenga jumla ya bilioni 9.5 kwa miradi ya lea kwa mkoa wa Mara. Basi niwaombe wananchi na wadau wengine wote kuitunza miundombinu hii ya umeme. Hivi karibuni tumekuwa na wimbi la majangili wanaokata isiwaya kwenye nguzo zetu. Matokeo yake ni kwamba sehemu kubwa ya nguzo zinaanguka chini, wananchi wanakosa huduma ya umeme kwa muda mrefu, na hiyo ni hasara kwa nchi kwa sababu inaathiri shughuli za kiuchumi. Basi nawaombe kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, na kama kutakuwa na viashiria vya watu ambao wana hujumu miundombinu yetu, basi tupe taarifa au viongozi wa maeneo husika wape taarifa ama polisi, ili kuinusuru na wananchi wafaidike na juhudi za serikali kuwapelekea huduma.
Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com ili uendelee kupata habari nyingi na matukio mbalimbali. Hakikisha umeweza kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV. Yangu majina ni Prince Emma.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.